Ni nini ambacho Tanzania tunatakiwa tuinvest? Tuamini sana kwenye vijana.
Mm.
Mimi nikikurudisha miaka miwili nyuma, nilishakwenda kwenye benki moja kwenda kuombaga, nikawapelekea proposal kwamba na idea 1 2 3 4.
Mm. Mm.
Huwezi amini, ile benki wakataka mimi niwe na kitu cha kuweka dhamana.
Mm.
Sasa sina hiko cha kuweka dhamana.
Mm.
Mimi ni kijana, unaniambia masuala ya nyumba. Mimi napata wapi nyumba na umri wa miaka 20 au 21?
Mm.
Maana yake ni nini? Kwamba wanatakiwa waipitie ile idea.
Biashara na idea yako.
Wakishaipitia ile idea, kama wanaona kwao watapata benefit ile idea ikienda vizuri, wa invest.
Mm. Mm.
Leo hii tayari mimi Room of Jeans ishasimama.
Mm.
Mwisho leo tena wametoka kunipigia simu, wanataka tukae chini wanipe hela. Sasa mimi hizo hela ni za nini leo?
Wakati ushapambana nao sana, wangekunyanyua toka kipindi kile, ungeishukuru na benki yenyewe.
Leo mimi tayari kwamba nimeshafika. Let's say account yangu ina milioni 10, mnataka mniongezee milioni 30. Kama mnataka mniongezee milioni 30, maisha mnataka kuicorrupt akili yangu. Haijawa tayari kumiliki milioni. Kipindi kile ambapo nilihitaji pesa, ndio mlitakiwa mnipe mimi pesa ili niweze kufanya nini?
30. Mm.
Kwenda kuinvest kwenye biashara yangu.
Mm.
Lakini mmetubiri kwanza nimesimama, ndio mnataka tena mniletee hela, kitu ambacho sio sawa.
Wanapiga simu hao. Kuna benki na inapiga simu.
Wanapiga simu wanaomba.
Inapiga simu. Vipi, tunahitaji kukupa mkopo, tumeona una vigezo vya kupewa mkopo. Mie huyo. Unakuta zamani ndo kama huyo alienda kuomba mkopo na akanyimwa.
Wakanyimwa.
Akanyimwa. Lazima unyimwe.
Sisi
Lakini Dida, nikwambie ukweli, Tanzania asset ya vijana wana uwezo mkubwa mno.
Toeni mikopo hiyo, wapeni watu wafanye kazi.
Mno, kwa sababu mabenki wana system zao ambazo wakikupa hela ni must kuzirudisha.
Mm.
Ni nadra sana benki kuingia hasara, kwa sababu benki wanazungusha pesa ambazo sio za kwao.
Mm. Mm.
Yaani unavyoenda kuweka milioni 20, wanachukua milioni 20 yako wanampaga Idrisa.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa naelewa.
Wale wa fixed account wale.
Wale wa fixed account.
Fixed account wale.
Maana yake ni kwamba ni wana system yenye nguvu ambayo pesa yao kupotea ni ngumu sana.
Mm. Mm.